Hii ni video ambayo imewagusa watu wengi sana katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha mwanadada ambaye alikuwa ex wa Harmonize, msanii mkubwa kutoka Tanzania na Afrika Mashariki. Sasa mwanadada ambacho kitendo amekionyesha ni kitendo kikubwa sana, mwanadada kuitwa Poshy Queen. Bana, Poshy Queen alikuwa katika maeneo fulani hivi kama Dar es Salaam. Sasa akamuona mwanamama ambaye anauza avocado, kwa lugha ya Kiswahili tunasema maparachichi. Sasa mwanamama yule alikuwa anaonekana maisha yake sio mazuri kwa sababu the way ambavyo anaonekana. Sasa mwanadada Poshy Queen akaguswa na kile kitendo cha kumuona mwanamama ambaye anauza maparachichi au anauza parachichi katika street, yani katika mitaa hivi. Sasa alichokitumia au alichokifanya bwana mwanadada ambaye anaitwa Poshy Queen ni kitendo cha kuigwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini kitendo cha kuigwa sana katika jamii. Nikukumbushe tu kabla sijaendelea, niweze kugonga neno ambalo limeandikwa subscribe hapo chini ili tuweze kuwa na mashabiki wengi sana ambao wanatufuatilia hapa hapa Swahili Top. Sasa kitendo ambacho amekifanya mwanadada ambaye anaitwa Poshy Queen, ameweza kuchukua yale matunda na kuweza kumsaidia kuuza. Bwana hawezi amini bwana, matunda yaliisha ndani ya dakika 3 tu, ingawa ni kitu kigumu sana. Sasa jiulize, matunda yaliisha kwa sababu gani? Kwa sababu ya muonekano wa Poshy Queen au Poshy Queen alikuwa ni mtu gani kwenye biashara? Unaweza ukajidharau ukasema kwamba mimi siwezi nikafanya biashara fulani, lakini biashara hiyo ikakutoa kiasi kikubwa sana. Sasa matunda zaidi ya matunda 50 yakaisha ndani ya dakika 3. That imagine, yani ni kitendo kikubwa sana. Sasa yule mama baada ya kumaliza matunda akapewa pesa za matunda ambayo alikuwa anauza, alikuwa anasaidiana mwanadada Poshy Queen, lakini bado haitoshi. Mwanadada Poshy Queen akaamua kumuingiza kwenye gari lake na kuweza kumpa mtaji hela nyingi sana. Mwanamama huyu hapa alipewa. Mwanamama huyu hapa akasema mimi sina neno lolote lile la kuongea, endapo nikiendelea kuongea basi tajikuta nalia. Nashukuru sana mwanangu. Sasa wewe mwanamama amfahamu mtu aliyekutana naye ni nani bwana? Huyu mwanadada anaitwa Poshy Queen. Ingawa angekuwa anajua pengine angeomba hata picha bwana. Kumbe ni mtu mkubwa sana hapa Tanzania na ni mtu maarufu bwana. Anajua nini? Nimejifunza kitu kikubwa sana katika video hii. Umaarufu wako bwana hauhusiani kitu chochote na jamii. Unaweza ukawa maarufu lakini usiwe na msaada wowote kwenye jamii. Lakini huyu Poshy Queen ameonyesha kwamba yeye ni maarufu lakini bado ana mchango kuweza kuwasaidia wale ambao wapo chini na kuweza kuwainua juu. Mimi ni Classic, na kama umependa video hii dondosha maoni yako au ongea katika comment hapo chini kitu gani ambacho umejifunza siku ya leo. Umaarufu siku zote hauhusiani na kitu chochote kwenye jamii bana. Unaweza kuwa maarufu lakini bado ukawa ni mtu ambaye unarudisha jamii yako nyuma. Dondosha comment yako katika comment section. Bye bye.